Ambavyo vyaweza kuwa ulishawahi kujifunza au hujawahi, leo ni mara ya kwanza au zaidi ya kwanza, lakini Bwana akusaidie ili uweze kupata kujua. Natamani sana watu wapate kufahamu neno la Mungu. Kabla sijaenda kujifunza neno la Bwana sahihi kulifundisha, nataka nikutie moyo katika mambo yafuatayo. Tuko kwenye wakati wa mwisho sana, na kwa sababu ya ule mwisho, elimu za uongo zimekuwa nyingi sana, tena zimekuwa zikifanana fanana na za ukweli, zimekuwa zikikaribia kulingana sana na elimu za kweli, na Roho Mtakatifu wa uongo naye ameshamiri mno. Mafunuo ya uongo yametawala, wachungaji wa uongo wametawala, manabii wa uongo wametawala, walimu wa uongo wametawala, watu wameichezea Biblia, watu wamedhihaki Biblia, watu wameyakataa baadhi ya maandiko ya Biblia, lakini wamesimama kana kwamba ni watumishi wa Mungu, tena wakiendelea kuchunga makanisa, wakiendelea kufundisha kwenye mitandao, wakiendelea kuwapa elimu hii mbaya watu wengine. Hizi ni nyakati za mwisho. Maandiko yalisha, unabii ulishatoka na maandiko yaliandika kwamba utafika wakati kama huu, na sasa ndio umefika. Yako mafunuo mengi yametawala, lakini si mafunuo ya Roho Mtakatifu. Yapo maono mengi yametawala, lakini si maono ya Roho Mtakatifu. Zipo ndoto nyingi zimetawala, lakini si ndoto za Roho Mtakatifu, na zimeleta matatizo. Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Hakuna jambo linaloumiza moyo kama ninapoyatamka mambo haya, maana miongoni mwa mambo haya yamejeruhi kanisa letu. Tumekuwa na watu hapa wanapenda kuambiwa, lakini hawapendi kuonywa makosa yao. Wanapendwa kuambiwa, lakini wanapenda kuambiwa maneno ya faraja, lakini anapoambiwa maneno ya kumuonya anavunjika moyo, anaondoka mahali hapo. Tumepitia huo wakati wa kutosha, lakini pia tumekutana wakati huu na watu wa aina tofauti, watu wanaoonyeshwa ndoto, wanaopewa ndoto, lakini wanakosa watafsiri wa kweli. Kwa sababu ya kukosa watafsiri wa kweli, basi ndoto hizo walizopewa zinakuwa sababu ya anguko lao. Haleluya! Ziko elimu ambazo zimepandwa kwa watu tayari kwa ajili ya kukamata ndoto na kutoa tafsiri za uongo ili kuweza kupotosha kanisa. Shetani ni yule yule anayeweza kujaribu hata wakati wowote, atajaribu tu. Tuko na watu hata Canada. Shirika wetu mmoja yuko Canada akanipigia simu wiki iliyopita akasema hivi, nashangaa sana, nilimpa vipindi fulani vya maombi. Akasema katikati ya maombi nikapata mambo, akaanza kutaja vitu alivyokutana navyo. Akawa amevunjika moyo kwa sababu ya matukio aliyokutana nayo wakati wa kipindi cha maombi. Nikamwambia hivi, hayakuanza kwako. Shetani haogopi kipindi cha maombi, haogopi kipindi cha mfungo, anaweza kukujaribu. Piga Yesu makofi ya kutosha. Nikamwambia kumbuka, Yesu alikuwa ameenda rasmi kwa maombi ya siku 40 mchana na usiku, lakini katikati ya huo wakati mjaribu alimsogelea. Sasa nikwambie kanisa, shetani haogopi maombi unayoomba. Shetani haogopi kipindi ulichojiwekea kwa ajili ya mfungo. Huo huo wakati atakujaribu. Pigie Yesu makofi kama unaelewa ninachozungumza. Nataka niseme maneno machache. Wiki ya jana tulijifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza.
Juu ya habari ya nyakati za mwisho na unabii wa nyakati za mwisho. Tumekuwa tukiwa na mfululizo wa kusoma kitabu cha Mathayo 24, kile ambacho Yesu alikuwa akiwaambia watu dalili ya kurudi kwake, lakini la pili akawaambia na mwisho wa dunia. Wiki iliyopita nilikwambia mwisho wa dunia bado, lakini kurudi kwa Yesu kumekaribia. Nataka ufahamu kurudi kwa Yesu Kristo sio mwisho wa dunia, bado uko mwisho hapo mbele. Yesu atakuja kutawala miaka 1000 duniani hapa, bado utakuwa mwisho wa dunia haujafika, lakini mwisho wa dunia utafika, ambao mbingu zitakunjwa kama karatasi. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema zitatoweka kwa mshindo, naye ulimwengu utateketea kwa moto na utakuwa ni mwisho. Ndio maandiko yakasema dunia itaanguka wala haitasimama tena. Haleluya. Lakini haya mambo Yesu aliyazungumza kwenye Mathayo 24 kwamba dalili za kurudi kwake akazizungumza. Kwa kanisa kitu muhimu sio kutazamia mwisho wa dunia. Kwa kanisa kitu muhimu ni kumtazamia Bwana. Na niliwaambia kuna matukio makuu yanakwenda kutokea ambayo hayatazuiliwa. Matukio makuu muhimu ambayo hayako mbali, yako jirani mno. Matukio makuu mawili, ambalo la kwanza tunalolitazamia wakati wote ni unyakuo, litatokea wala halitazuiliwa na mtu yoyote. Lakini la pili, tukio muhimu ambalo tena litatokea ni kufunuliwa wazi kwa mpinga Kristo. Haleluya, haleluya. Lakini wiki iliyopita pia nikakufundisha vitu hivi, nikasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ndivyo Biblia ilivyosema. Tulisoma maandiko, narudilia tu kidogo ili nikukumbushe. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, amekuja kwa mission ya kulitengeneza kanisa. Ikiwa anakaa ndani yetu, hakuketi kwenye manyasi, hakuketi kwenye miti, hakuketi kwenye maji, ila aliweka kao ndani yetu. Maandiko yakasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa ndani. Kwa maana hii, unyakuo utakapotokea, kuna uwezekano mkubwa sana Roho Mtakatifu akawa adimu katika dunia au akawa hayupo tena. Kwa hiyo tumia vizuri nafasi ya wakati huu kujitengenezea uhusiano wako mzuri na Mungu. Lakini pia nikafundisha nikasema miili ya mbinguni ambayo imetamkwa kwenye maandiko inafanyiwa maandalizi. Bwana asifiwe sana. Na maandalizi yanayofanyika ni wewe unayeyafanya hayo maandalizi ya kupokea mwili wa mbinguni. Mwili wa mbinguni hauji kwa muujiza. Mwili wa mbinguni unakuja kwa sababu umefanyiwa maandalizi na mtu ili kubadilishwa. Biblia inasema nasi tuliosalia tutabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watabadilishwa kwa miili ya mbinguni na kuna watu watabadilishwa kwa special wa miili ya kwenda jehanamu milele. Sasa wewe unaandaa mwili wa aina gani? Unaandaa kugeuzwa kuwa na mwili wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wanaandaa mwili wao wa kwenda jehanamu. Nisikilize nikwambie, haya mambo katika ulimwengu wa roho yapo, ni kwamba hayaonekani kwa macho tu. Leo hii wapo watu wamejisacrifice maisha yao, wamempa shetani, wakasema sisi ni mali yako. Hao watu wameandaa miili yao kwenda jehanamu. Piga Yesu makofi, wanaandaa miili yao. Wapo watu leo wamekataa kumcha Mungu, wamemkataa Yesu. Hao watu wamejitengenezea mahusiano na jehanamu. Haleluya. Wewe ukijitengenezea mahusiano na Yesu, maana yake unajiandaa kwa ajili ya kumpokea. Na ndio maana atakapokuja mawinguni, wapo watu watamuona, wapo watu watasikia sauti ya parapanda, na wapo watu watakuwepo jirani na wanaosikia sauti ya parapanda, lakini hawasikia. Haleluya. Kwa nini? Wao wamekuwa wepesi kusikia mambo ya dunia, wanasikia sauti za dunia. Kwa hiyo sauti za dunia zikivuma wanazisikia.
Na sisi tutazisikia kwa wepesi sauti za mbinguni. Makofi kwa Yesu ya kutosha. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu connection yetu ni imejiunganisha na mbingu. Haleluya. Leo nataka kabla sijafundisha niseme, sio kila kitu kinakuja kwa miujiza. Mtu kupokea uzima ni muujiza. Mtu kumpokea Yesu ni muujiza. Mtu kupokea baraka, alikuwa hana fedha, ghafla akapokea fedha, huo ni muujiza. Japo pia kwenye sehemu nyingine si muujiza, kwa sababu ni agizo na ni agano la kimungu kwamba ukimtolea sehemu ya kumi na ukitembea kwa uaminifu utabarikiwa. Kwa hiyo hauji tena kama muujiza wakati ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wametafsiri vibaya, wanafikiri na utakatifu huja kama muujiza. Hebu sema hapana, sema hapana. Nataka nikuambie leo, utakatifu hauji kwa muujiza kwako, ila utakatifu ni kujifunza elimu ya Mungu na kujifunza kumjua Mungu mpaka kufikia utimilifu wa utauwa. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Kama unategemea muujiza wa utakatifu, haupo, ila Bwana atakuandaa kwa kukupa neno, kwa kukupa mafunuo, kwa kukupa ndoto, kwa kukupa maono mpaka ufikie ule utimilifu. Kumetokea elimu nyingi za uongo, na leo zimenipa sababu tujifunze somo linalosema ndoto, maono na mafunuo. Ndoto, maono na mafunuo. Tutaona tafsiri ya ndoto, lakini tutaona tafsiri ya mafunuo na tutaona tafsiri ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujaenda mbali, nataka nikwambie hizi ni lugha za Mungu kumfikishia mwanadamu ili kuelewa, au ni connection ya kimungu inayoweza kumfanya mtu kuelewa. Bwana anapoleta ndoto kwenye maisha ya mtu, maana yake anamletea jambo linaloweza kumsaidia au anampa maelekezo. Bwana anapoachia mafunuo kadhalika, na Bwana anapoachia ndoto kadhalika, Bwana anapoachia maono ni kadhalika. Hii ni lugha za mbinguni, ni mifumo aliyoiweka Bwana. Tutakuwa na somo refu kidogo, naomba unisikilize. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Ziko ndoto na yapo maono na yapo mafunuo. Ni vitu vinavyokaribiana sana, lakini havifanani. Na kwa nini havifanani? Ni kwa namna ya Mungu anavyokusudia akutane na wewe saa gani. Vinaweza vikawa na tafsiri moja. Unaweza ukaona maono halafu ukaona ndoto, vinafanana, lakini mazingira ndiyo yatakayozungumza, huyu aliona ndoto na huyu aliona maono na huyu aliona mafunuo. Piga Yesu makofi ya kutosha. Somo gumu kidogo, lakini Bwana akusaidie. Wangapi wako tayari kujifunza? Haleluya. Sasa kabla hatujaenda mbali, nataka tuone, lakini kabla hatujaona, nataka nikukumbushe, ndoto sio karama, maono sio karama, mafunuo sio karama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nyosha mkono kama unanielewa. Hivyo sio karama. Kwa hakuna mtu ataambiwa ana karama sana ya kuota ndoto. Hapana, Mungu anapenda kumtumia kwenye eneo hilo na anamtumia mtu yote. Kwa hiyo hivi vitu sio karama, kwa sababu tufungue maandiko, kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli ndio utajua kwamba ndoto na mafunuo si karama, ila ni jambo ambalo liliachiliwa kwetu. Yoeli sura ya kwanza.
Ya pili mstari wa 28.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yoeli 2 na mstari wake wa 28 imeandikwa, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Pigie Yesu makofi. Soma Matendo 2. Tufungue tena maandiko, soma Matendo sura ya 2. Tena utapata hapo 17.
Nasoma Matendo sura ya pili 17.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu yanasomeka namna hii. Matendo 2:17, Biblia imeandika maneno haya. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Itakuwa Ndiyo. Ndiyo. Pige Yesu makofi. Leo najaribu kuweka msingi, lakini nataka unielewe. Jambo la kwanza, Biblia inasema Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu wote. Amen. Atamwagwa kwa watu wote. Kwa Roho amemwagwa kwa watu wote. Una hiari kumtii au kuacha. Sikiliza. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Tufungue tusome. Tusome usikilize. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote. Haya ni mambo muhimu uyaelewe. Lakini wapo watu wamempokea na wapo watu hawakumpokea. Kama ambavyo Yesu alitolewa akaja kwa watu wote, lakini si wote wamempokea. Tusomee hapo.
Nasoma Yohana 3:16.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wake ili kila mtu amwaminie asipotee,
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie. Lakini tukirudi huku nyuma anasema Mungu aliupenda ulimwengu.
ulimwengu.
Hakusema Mungu aliwapenda baadhi ya watu watakaomwamini, ila Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee kwa watu wote. Lakini wako watakaokubali kumwamini hawatapokea, hawatapotea. Uwe kwa jina la Yesu Kristo. Kadhalika Roho Mtakatifu, maandiko yanasema alimwagwa katika dunia. Ni unabii ambao aliutoa Yoeli na kwenye Matendo ya Mitume ukatimia, watu wakaachiliwa Roho Mtakatifu. Lakini walipoachiliwa Roho Mtakatifu, likarudi lile neno lilisema, Yesu alisema ulimwengu hautampokea maana haumuoni. Ina maana wanadamu wa kawaida hawatampokea maana hawamuoni, lakini ninyi mtampokea maana anakaa kwenu. Mtu mmoja akatupa mafunuo akasema Roho Mtakatifu hayuko mbinguni, alishaachiliwa, yuko duniani. Hebu sema karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu si kitu kilicho mbali, ni kitu ambacho kiko ndani yako kinazunguka, ila unampokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema watu wataota ndoto na wataona maono. Sasa nataka ufahamu vitu hivi vichache. Waota ndoto ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto watu hawaoti kwa sababu ni watenda mema. Tutafungua maandiko, wapo watenda mabaya wanaota ndoto. Yesu asifiwe sana. Usiende ukajisifia kana kwamba wewe ni mtu bora sana mahali kwa sababu unaota ndoto. Hata wapagani wanaota ndoto. Hata wapagani wanaona maono. Kitu kimoja tu ambacho hao wengine hawatakuwa nacho, mafunuo. Hebu sema mafunuo. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Sijui Mungu anisaidie ili uelewe. Nasema hivi, ndoto wanaota watu wote, wapagani, walevi, watu wanaota ndoto. Maono, hata wachawi wanaona maono, watenda dhambi wanaona maono, watu wa Mungu wanaona maono. Mafunuo. Na hili fundisho huwa watu wengi Ndoto na maono, lakini mafunuo hawayazungumzi. Mafunuo, kufunuliwa ni kwa watakatifu wa mchao Bwana. Makofi ya kutosha kwa Yesu. Mafunuo ni nini? Kwa mfano, okay, hatujafika huko, lakini nataka ili isikuache. Mafunuo ni nini na ndoto ni nini, ili upate kuelewa, na maono ni nini. Tunaanza na mafunuo. Nini maana ya mafunuo? Kuna maana nyingi, lakini tutazitazama chache. Ya kwanza ni kuwekwa wazi kwa kupitia neno au Roho Mtakatifu kukujulisha jambo usilolifahamu. Kuwekwa wazi. Mafunuo ni nini? Ni kuwekwa wazi kwa kupitia neno au nguvu za Roho Mtakatifu kukujulisha jambo usilolifahamu. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye Biblia, nisikilize, unaweza ukaja kwenye Biblia ukafunua, ukagundua, ala, kumbe kufanya hiki ni makosa, umefunuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutatazama kidogo maandiko, lakini maana ya pili ukiziunganisha labda utapata maana zaidi. Ni hali inayokamata ufahamu wa mtu na kufanya upokee kitu kipya. Ni hali ambayo inamtokea mtu, anakamata ufahamu, analazimishwa kupelekwa kupokea kitu kipya asichokuwa amekifahamu awali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mafunuo. Mafunuo unaweza ukakaa nafsi yako ikaanza kuzungumza, ukaanza kujisikia kwamba hapana, hili jambo haliko hivi, liko hivi. Ni Roho anakupa mafunuo. Halafu ukirudi kwenye maandiko utakuta vile vile ulikuwa unafunuliwa. Mafunuo hayatokei mtu akiwa usingizini. Mafunuo hayatokei mtu akiwa amekufa. Mafunuo yanamtokea mtu akiwa timamu, tena katika hali ya utulivu sana wa kiroho. Mafunuo yanaachiliwa. Watu wanaohubiri huwa wanapewa mafunuo mara nyingi. Anafunuliwa, anajikuta anataka afundishe somo, hajui aanze wapi. Ghafla anashangaa Roho anamfunulia hata namna ya mtiririko wa somo. Hiyo sio karama ambayo tunasema, ila hii mafunuo ni kwa wamchao Bwana. Haleluya. Kila mtu mwenye Roho Mtakatifu Mungu humfunulia mambo. Piga Yesu makofi ya kutosha sana. Lakini ni hali ya sauti ya mtu wa ndani kuinuka na kutoa maelekezo aliyoyapokea kutoka kwenye chanzo ambacho ni Mungu Roho Mtakatifu. Narudia, ni hali ya sauti ya mtu wa ndani. Tulijifunza kuna mtu wa ndani. Wangapi wamewahi kuona yeye yupo lakini anashindana na kitu kingine kiko ndani? Anasema naenda, lakini akipiga tu anasema hapana, siendi. Mtu huyo huyo. Nani amewahi kukutana na hiyo shida? Anasema nitafanya, lakini anashangaa sauti nyingine inamwambia usifanye jambo hili. Mtu ni mtu katika nafsi. Kwa mara nyingi wakati mwingine mafunuo, nafsi ya mtu iliyoko ndani, mtu yule wa ndani anaweza akaanza kumshinikiza mtu wa nje kugundua jambo fulani. Sijui kama utakuwa unanielewa. Lakini chanzo cha haya yote ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimekuambia mafunuo hayawezekaniki kwa mtu asiye na Roho. Sasa mafunuo ndio huwa yanakuja hata kutafsiri ndoto. Makofi ya kutosha kwa Yesu. Sasa narudia kusema mafunuo ndio huwa yanakuja hata mtu anaweza kutafsiri ndoto. Anafunuliwa. Baada tu ndio yale tutafungua maandiko. Ndio yale mtu anamsimulia ndoto yake. Halafu mtu anamwambia ngoja nikaombe, nipe nafasi. Anapata nafasi, anamuuliza Mungu. Mungu anafunua kwamba ndoto hii ina maana hii. Nataka nisikuache mbali. Nataka nikukumbushe mafunuo, maono mara nyingi hayahitaji sana.
Ndoto ndio zinahitaji sana tafsiri. Kwa nini? Wakati unaona maono, Roho Mtakatifu huwa ndio mtafsiri wa yale maono. Lakini ndoto, wakati mwingine unaweza ukaota ndoto na upate tafsiri, uende kwa mtu mwingine akakutafsiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sijui kama mtu ananielewa. Sasa ili uamini kwamba mafunuo ni kwa ajili ya wamchao Mungu, fungua kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 21.
Soma Luka 10 na mstari wake wa 21.
Ndio.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu,
Saa ile ile Yesu akashangilia kwa Roho Mtakatifu.
akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Halafu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Mpige Yesu makofi. Kumbe mafunuo ni kwa watu maalum. Wapo watu watafunuliwa na wapo watu watafichwa. Wanapoota ndoto, mtu anafunuliwa tafsiri ya ndoto, mwingine amefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii katika vitu vilivyowasumbua watu wengi na vikawaangusha ni ndoto na mafunuo. Na ni ndoto, wakati hii ndoto imesumbua sana. Mafunuo yametokea kwa sababu watu wanabatiza vitu walivyoviona kwamba ni mafunuo. Lakini nataka nikwambie kuna mafunuo ya Roho Mtakatifu na kuna mafunuo ya roho wa giza. Kama ambavyo ziko ndoto za Roho Mtakatifu na ziko ndoto za roho wa giza. Kama ambavyo yako maono ya gizani na yako maono ya mbinguni. Haleluya, haleluya. Sijui tutafika wapi leo, lakini acha tuendelee kujifunza. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu wasaidie watu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Muda umesogea sana. Labda tutaendelea kuweka tu msingi. Mratibu wa ndoto, mratibu wa maono, mratibu wa mafunuo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniambia, kama ni Roho Mtakatifu, kwa nini mpagani anaota? Ndio sasa narudi. Yesu asifiwe. Kama Mungu amemkusudia kitu yule mpagani, ataleta roho wa kumpa ndoto na ataota. Kwa hiyo usijione wewe ni mtakatifu kwa sababu unaota ndoto. Usijione wewe ni mtakatifu kwa sababu unaona maono. Hapana, hivyo vinaweza vikatokea mtu yeyote, lakini hivyo vinaratibiwa na Roho Mtakatifu. Acha nikupe siri. Watu wengi hawafahamu siri ya ndoto. Kwa mfano, nisikilize vizuri. Wangapi wanafahamu ulimwengu wa shetani ni ulimwengu wa siri? Wanaofahamu ulimwengu wa shetani ni ulimwengu wa siri. Hebu punga mkono kama unafahamu. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana ni ufalme wa shetani ni ufalme wa siri, na ndio maana uko gizani. Nisikilize. Kwa nini ni ufalme wa siri? Kwa sababu hauweki mambo yake wazi. Ndio maana Biblia ikasema hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, lakini nani sio malaika wa nuru. Huvaa vazi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa nini? Ni kwa sababu ni ulimwengu wa siri, ni ufalme wa siri, unafanya mambo yake siri. Kama angejifunua shetani alivyo na ubaya wake na anapoelekea, hakuna mwanadamu angemfuata shetani na kazi zake, lakini ameficha. Bwana asifiwe. Sasa kwa kuwa ameficha, unapoona ndoto, watu wengi wanafikiri ndoto hii ni ya shetani. Wanafikiri ukishakuwa umempokea Yesu Kristo, ndoto zinazokuja kwako, hata kama ni ndoto unaota unajamiana na mke wa mtu, unaota unajamiana na mume wa mtu, unaota unajamiana na mnyama, siye shetani anayekuonyesha, ila Mungu anakufunulia uone Ili uweze kutengeneza mambo yako. Pige Yesu makofi ya kutosha. Hapo ndipo watu wanakemea, anaona jambo la kawaida. No, Mungu ameachilia jambo lililofichwa sirini, linakuja katika ndoto, unauona uhalisia wa nafsi yako inapotumikishwa. Mratibu ni Roho Mtakatifu, anainuka ili kukuonyesha ufanyie kazi. Haleluya. Mungu atutie nguvu sana katika hili. Kwa hiyo tumeona katika kitabu cha Luka kuna mtu Yesu anasema na kufurahia Baba kwa sababu umewafunulia watoto wachanga, lakini wenye akili na hekima umewafichilia mbali. Mafunuo. Oh, Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie vitu vichache, ndoto. Tuangalie ndoto, alafu tutarudi kwenye mafunuo. Tutarudi kwenye maono. Nilikwambia ndoto na maono ni vitu vinavyofanana sana. Sasa tumesoma maana ya ndoto, tumesoma maana ya mafunuo, maono ni bado, si ndivyo? Sasa maono, maana ya maono ni hali, maana ya maono. Wangapi walishaandika maana ya ndoto? Najua tumeandika na maana ya mafunuo, maono, mafunuo tayari, ila bado maana ya ndoto, ya maono ni hali ya mtu kupewa nafasi ya macho ya kiroho na kuanza kuona vitu au viumbe vya rohoni. Narudia, maana ya maono ni hali ya mwanadamu wa kawaida kupewa macho ya kiroho na kuanza kuona vitu au viumbe vya rohoni. Yaani miaka iliyopita tulikuwa mahali, nilishawahi kushuhudia, lakini kwa ajili ya faida ya mtazamaji anayetazama channel hii ya Toba na Uamsho, nataka niseme niliwahi kuwa nimealikwa mahali na ubiri. Sasa wakati niko na ubiri mchana, jioni, usiku tunafanya semina. Kanisa lilikuwa limejaa, lilikuwa kubwa kama hivi na lilikuwa limefurika watu wa kutosha. Ilikuwa ni kama saa 3:30 ya usiku. Wakati nimesimama mbele nataka nianze semina, ghafla nikashangaa nje kumetokea mwanga mkubwa sana kwa macho. Alafu lile jukwaa tulilokuwa tunahubiria lilikuwa liko pembeni, lakini likabebwa likaletwa katikati ya mlango kwa ili mimi niweze kuona. Kwa likawekwa katikati ya mlango na kukawa ni mwanga huo. Huko mahali kulikuwa hakuna umeme, kwa hiyo ilikuwa ni vijijini giza, lakini kukatoka mwanga wa kutosha ili mimi nione jukwaa. Nikalitazama kwa macho jukwaa, na ufahamu wangu ukaniambia ni jukwaa mnalohubiria, ijapokuwa liko mbele ya mlango. Lakini baada ya kutazama kikatokea kitu kama kimondo, kikatua pale, kikapiga cheche kubwa sana pale, alafu ghafla kukawa giza tena. Hayo ni maono. Unaweza kuona jambo wazi wazi, sio ukiwa umelala. Piga Yesu makofi. Unaweza ukaona wengine hawaoni, hata ukamwambia tazama, anakwambia sioni. Ni macho yako yamegeuzwa yakaona vitu vya rohoni vinavyotenda kazi. Nikukumbushe wakati wa Elisha, Bwana Yesu asifiwe, alijificha, lakini wafalme wanaopambana na Waisraeli wakaja wakamkusanyikia, kwa sababu alikuwa akitoa siri wanapoyafikiria mambo yao kule kwenye upinzani. Anafunuliwa, anaenda kumwambia mfalme. Wakajiuliza, ni nani afanyaye siri zetu ziwe wazi machoni pa maadui zetu? Wataalamu ambao walikuwa na mpango Elisha wakasema ni Elisha. Mfalme akasema nendeni mkamkamate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe maono. Maono yanapofanya kazi. Akatoka akafuatwa.
Wakati amezungukwa kwenye kile kilima na jeshi la adui, sijui tutasoma, nafikiri, hebu fungua hiyo hayo maandiko, mtumishi. Wakati amezungukwa na adui, yeye alikuwa anafahamu, kwa maana maono, nikupe siri ya maono, hayazuiliwi na umbali, hayazuiliwi na ukuta wowote, hayazuiliwi na chochote. Bwana akitaka kukuonyesha Marekani inakuja hapa, unaiona. Piga Yesu makofi. Lakini si ukiwa umelala, ukiwa live. Kwa yeye aliyatazama akaona. Na ukumbuke, nataka upate tafsiri ili ujue kwamba ni macho unayoazimwa ya rohoni, kuona vitu vya rohoni. Elisha akapewa kuona, lakini mtumishi wake hakuona. Yeye alipotoka nje kwa macho ya nyama akaviona vitu vya nyama, akawaona maaskari wengi wanajeshi wakiwa wamemzunguka ambao wako tayari. Hebu tusome haya maandiko alafu nifafanue kwa haraka.
Amen. Nitasoma kitabu ni Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na kuanzia mstari wa 15.
Ndio. Ndio.
6:15 Wafalme wa Pili.
Sawa.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mcha Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu
Kumbe pana jeshi kubwa la watu.
na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Ndio.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ndio.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi ufumbue macho yake apate kuona.
Ee Bwana, nakusihi macho ya rohoni apate kuona.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi akaona.
Bwana mwaminifu akamfungua macho yule mtumishi akaona.
Akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote.
Pigie Yesu makofi, panatosha.
Amen.
Unaona kitu ninachozungumza, kwamba ninaposema tafsiri ya maono ni kupewa nafasi ya macho ya kiroho na kuanza kuona vitu au viumbe vya rohoni. Alitoka kwenye ule ule mlima akaenda eneo lile lile, alichoona aliona vya mwilini, aliona jeshi la adui, lakini kumbe katika jeshi la adui liko jeshi la Bwana limezunguka, ila hana macho. Elisha yuko ndani, yeye ashaona vitu vyote, anarudi anamwambia tunakoma, tutakufa. Yule mtumishi wa Bwana anajua kilichopo nje, maana ana macho ya mwili yanaweza kuona wadui na ana macho ya roho ya kuona vitu vya roho. Upewe macho ya roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pige Yesu makofi. Hayo ni maono, anaonyeshwa sasa, anapewa macho, anaona vitu ambavyo hata lile jeshi la adui halivioni. Hayo ni maono. Hebu sema maono, sema maono. Watu wengi nyakati hizi ndoto wanaita maono, mafunuo wanaita maono, maono sijui wanaita vitu gani, na maono sasa vimekuwa adimu kwa sababu kiko rohoni sana hicho kitu. Pigie Yesu makofi. Ndoto ni nyepesi, lakini chunga kitu kinachoitwa maono, ukae vizuri na Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa twende tutafsiri, tuangalie kitabu cha Daniel sura ya 4, tuangalie ndoto. Okay, tuanze Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa kwanza, alafu tutaangalia Daniel sura ya 4.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio, Mwanzo 41.
Mwanzo 41. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto,
Farao akaota ndoto.
na tazama, amesimama kando ya mto.
Panatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini nimechagua hii mistari? Nataka nikuonyeshe kwamba waota ndoto ni wengi. Farao ni mpagani, hamjui Mungu, ni mcha miungu, lakini Biblia inasema Farao akaota ndoto.
Amen. Amen.
Changamoto za waota ndoto wasio na Bwana ni kukosa mafunuo ya tafsiri za ndoto zao. Anakufa ameonyeshwa ndoto, lakini hajui tafsiri ya ile ndoto. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Farao na upagani wake akaota ndoto.
Nilichoona, nimechukua tu mfano, mimi nimeona jukwaa limekuja limepiga ili kitu ni kimondo, kama ni kimondo limepiga cheche zikachechemka pale. Kuna haja ya kutafsiri? Si unajua hili ni vita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto huwa zinakuja na zimewaangusha watu wengi. Mtu anaota hajui, anafikiri anachofikiri yeye. Bwana akupe mafunuo yanayoweza kuleta tafsiri ya ndoto kwenye maisha yako.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi.
Ndio.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu.
Nebukadreza akaota ndoto iliyomtia hofu. Ni yeye ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikupe siri hapa. Wapo wapagani wataota ndoto kwa ajili ya maisha yako na watakuja kukuhadisia. Usipuuze. Bwana Yesu asifiwe. Mwacheni Mungu aitwe Mungu katika eneo hili. Atakuja atakwambia nimeonyeshwa, nimeota ndoto, ila wao sasa wajui. Atasema nimeonyeshwa, atasema nimefunuliwa, atasema nimeota. Wewe utakachofanya ili kumuuliza, muulize ulikuwa katika mazingira gani? Akikwambia tu nilikuwa kwenye usingizi fofofo, jua hii ndoto. Alafu mwambie ni simulie. Atakuhadisia. Akisha kuhadisia, neema ya hekima ya maarifa ya Roho Mtakatifu ndani yako itafunua kukuonyesha hii tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya muda tuende kwa haraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 8. Wewe unayeandika andika na wa 9 na wa 10.
Amen.
Ndio.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 8, imeandikwa.
Ndio.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari.
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Panatosha.
Amen.
Soma 9 na 10.
9 na 10. Akaota tena ndoto nyingine.
Biblia inasema aliota ndoto ya kwanza na akaota ndoto ya pili. Yusufu hakuwa anafahamu tafsiri. Kilichompa tabu ni kama wakina Nebukadneza alipoota, Biblia inasema akafadhaika. Anafadhaika kwa sababu anajua hii ndoto niliota ni jambo linaloweza kutukia, lakini maana yake ni nini? Yusufu alipoota, kwa kuwa hakuwa na nguvu ya kutafsiri, alienda kusimulia watu ili apate kufahamu maufunuo, afunuliwe tafsiri ya hii ndoto ni nini. Akiwahadisia kaka zake, akamhadisia na baba yake. Lakini kwa sababu ndoto yenyewe ilikuwa wazi, walihisi huyu jamaa atakuja kututawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wale walipewa neema kwa sababu ni wana wa Israeli. Hapo tunaona ndoto inapotokea. Lakini nataka twende mbali kidogo, kitabu cha Wafalme. Nataka twende mbali kidogo muone umuhimu wa mtu kuota ndoto. Na ufahamu unapoota ndoto ni jambo linalofanyika halisi. Haya yote ni kama mafumbo. Lakini nataka tuangalie kitabu cha Wafalme sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Sikiliza. Nazungumza ndoto, nazungumza maono, nazungumza mafunuo. Ni vitu vinavyokaribiana lakini havifanani. Na vina tafsiri na vimeandaliwa na kuratibiwa na Roho Mtakatifu. Lakini vyote vimetengeneza kumsaidia mwanadamu. Tusome sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza wa 4.
Mm.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Ndiyo. Ehe.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketeza
Ndiyo.
juu ya ile madhabahu. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Ehe.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Bwana akamtokea katika ndoto ya usiku akamwambia, omba utakalo lote nikupe. Nataka Watu hapa, itakuwaje wewe unayeota alafu asubuhi umesahau? Ungekuwa wewe ni Suleiman, umetoa dhabihu za kutosha, Bwana akakutokea katika ndoto akakwambia omba utakalo lote nikupe, alafu wewe ukaamka asubuhi hujui umeota nini. Wangapi wanaona hatari? Anayeona hatari katika hali hii, kataa kusahau ndoto. Hebu sema kwa jina la Yesu, na kamata malango ya ndoto zako yasimilikiwe na maadui kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yoyote itakayokuja juu yangu niikumbuke kwa jina la Yesu. Pewa hii neema kwa damu ya mwana kondoo. Fikiri ungekuwa ni wewe umeota, Bwana anakuambia omba lolote, halafu wewe huoni, unaamka asubuhi unachojua, huombi, hufanyi chochote, unaendelea na maisha yako. Utatokaje hapo ulipo? Bwana asifiwe. Lakini la pili, kumbe tunagundua Mungu hutembea wakati wa usiku. Huyu mfalme Suleiman alikuwa amelala usiku. Biblia inasema akaota ndoto usiku akiwa amelala. Bwana akamtokea. Kuna nini hapo? Nataka nikupe siri. Katika uumbaji wa Mungu alivyoumba, mwili unalala, roho na nafsi havina muda wa kulala wala havichoki. Pige Yesu makofi ya kutosha. Narudia kusema mwili, nafsi, mwili wa kawaida, ufahamu huu unalala. Kwa Mungu akitaka aseme na wewe ukiwa ni mchana, atasema na wewe kwa ufahamu ulio nao. Ndio maana anakuja kwa maono, anakuonyesha, unatazama kwa akili. Lakini ukiwa usingizini, Mungu hatashughulika na mwili, atakuja ashughulike na nafsi, maana hailali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Suleimani akakamatwa kwenye nafsi, Mungu akaanza kusema na nafsi ya Suleimani. Hayo ndipo pale sasa tunaita ndoto. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Muda sasa, muda nao ni changamoto. Haleluya, haleluya. Hebu tusogee kidogo kwa kidogo kidogo tu, tuangalie kidogo kwa ufupi maono. Nimetafsiri, nimeonyesha kidogo ndoto. Ndoto tumeona mtu yoyote anaweza akaota, lakini ndoto huwa mara nyingi zinahitaji tafsiri. Ukienda kusoma kwenye hivi vitabu huko tulivyovisoma, nenda chini, utaona hata Farao alipoota ndoto hakupata tafsiri, alitafuta mtu anayefunuliwa afunuliwe, na alikuja Yusufu akamtafsiria. Kwa nini? Kwa sababu ana asili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Aliwatafuta walozi, aliwatafuta waganga wa Misri, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu hawangeweza kumtafsiria. Na hii haikuishia hapo. Wiki ijayo tutaangalia kipana na kirefu. Hata wakina Daniel walipoota wafalme ndoto zao zilipowapa shida, kilichofanyika walimtafuta mtu mwenye Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kufunuliwa ni kwa watakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana akupe kuota na akupe kufunuliwa kwa ndoto yako. Maandiko tuyatazame katika Matendo ya Mitume. Sasa tunatazama maono. Nataka uone tofauti wa ndoto na maono. Tunatazama maono, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 6.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Mungu atuhurumie kwa sababu ya muda.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndio.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona maono waziwazi.
Akaona, hebu sema akaona maono waziwazi.
Akaona maono waziwazi.
Ndio ujue unapoota useme umeota, unapoona useme umeona. Usije ukaja hapa, mchungaji, nimeona. Uniambie umeona kama umeona kwa macho. Ukiota ukiwa usingizini usiseme nimeona, sema nimeota. Pige Yesu makofi.
Amen.
Biblia inasema Kornelio akaona maono wazi wazi. Alikuwa macho ya nyama, ufahamu wake uko na Angekufa na uovu wake. Haleluya, haleluya. Bwana akusaidie. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9.
Soma kwa jina la Yesu.
Kwenye hii Matendo sura ya 10 ni mstari wa kwanza mpaka wa 6 utaandika. Na hapa ni mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunasoma kwa haraka tukipengele kimoja alafu tutaendelea.
Amen.
Ndio.
10:9 Matendo ya Mitume imeandikwa.
Ndio.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri
na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana.
Ndio.
Akaumwa na njaa sana.
Ndio.
Akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Ndio.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
Mbingu zimefunuka Na chombo kinashuka kama nguo.
Kama nguo. Inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Panatosha. Sasa nataka nikupe aina kuu mbili za maono. Bwana asifiwe. Aina kuu mbili za maono. Maono ya kwanza ni kuona kwa macho yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekutana, wamegusana na malaika, nayo ni maono. Mimi nimewahi kukamatwa mikono na malaika, hayo ni maono. Lakini japo sikupewa neema ya kumuona malaika aliyenikamata, kwa sababu nilifumbishwa macho, lakini niliona nimekamatwa live, sio usingizini, live. Nilikuwa nimeshika maiki, niko kwenye maombi, naomba, naongoza maombi, ghafla nikakuta nimekamatwa mikono tena kwa nguvu. Wakati najikuta nimekamatwa kwa nguvu, nikaufahamu unafanya kazi, nikasema nani amenishika? Nikasema labda ni wanaonisaidia, maana tulikuwa kwenye mfungo mrefu, labda wamekamata nitaangusha maiki. Lakini hapana, mbona natembea nazunguka, sioni mtu aliyenizuia. Ni nini kimenikamata? Nikasema nifungue macho, macho yakakataa. Lakini nikasema nifungue mikono kwa nguvu ili niachie maiki ianguke, ikakataa. Nikajaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kasi. Nilipewa kazi ya kuomba sijui ni nusu saa, nikaomba masaa mawili na kitu. Maono tunaona hapa, Biblia inasema akakuwa amelala, lakini kulala kwake Biblia inasema ni kama amekufa, roho yake. Bwana asifiwe. Hebu soma mtumishi hapo kidogo kwa haraka. Petro wakati ameumwa na njaa kiasi cha kufa, roho yake ikazimia.
Amen.
Maana yake kuna kuona maono ukiwa umezimia, na kuzimika alikozimika yeye ni kufa. Sijui kama utaelewa sasa. Bwana asifiwe. Maana yake watu wanaweza kusema amekata moto. Yeye ule wakati anaona ametolewa kwenye mwili. Hii ni aina nyingine ya maono. Unaweza ukaona kwa kutolewa kwenye mwili, ukawa nje ya mwili, ukaanza kuona. Haya ndio wakina Nabii Aston. Nabii Aston maono yake alikuwa anatolewa kwenye mwili, anaona mwili anaondoka, anapelekwa kuona. Ni maono. Ukirudi kusoma hata kitabu cha Ufunuo, Yohana alikuwa katika roho, Biblia inasema maana yake alikuwa anaona akiwa ametwaliwa katika roho, hayupo. Upewe na neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen.
Hebu tusome hiyo Ufunuo wa Yohana. Hebu angalia mtumishi, unitafutie usome hapo.
Amen, amen.
Aina kuu mbili za maono ni kuona kwa macho ya kawaida, unatembea unaona, lakini unaweza ukazimishwa, sio umelala, ukazimishwa. Wanaokuzunguka watakuona kana kwamba umekufa, kumbe umechukuliwa uko mahali unaona. So,
Amina, niko napangalia hapa.
okay, sawa.
Ufunuo sura ya kwanza.
Kwanza.
Haleluya. Mstari wa 9 na kuendelea. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo.
Nalikuwa katika roho
Na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Wakati yuko katika roho, hayuko katika mwili, maana yake mwili haupo.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Hiyo ni ndoto. Waonao maono anaweza kawa amezimia. Kulala kwake hakufanani na muota ndoto, anakuwa katika roho moja kwa moja. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ujue hizi tafsiri zikusaidie, kwa sababu unapoota ndoto na unapoona maono, ujue ili kutie nguvu katika hali ulionayo. Maono muda umeisha, lakini sasa nataka nikwambie, lazima tusome Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unayeandika andika. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Unayeandika andika. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Mtumishi, nisomee Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Ndio. Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Pigie Yesu makofi. Kuna watu hawajui na Bwana akupe kujua. Petro amechukuliwa na Yesu, wameongozana. Wanafika mlimani, anachoshangaa macho yao yanageuzwa, wanaanza kuona maono. Wako live. Kama alikuwa anakula biskuti, anakula biskuti na anaona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umeona kama ni tofauti na wakati ule alipokuwa. Kule alikuwa amezimia, lakini hapa yu macho anaona. Tusome tena mistari mingine. Natamani tumalizie hapa. Luka sura ya kwanza mstari wa 8. Kuna watu kwa kutokufahamu hata maono hawataona. Kwa sababu sasa, yani wewe utaona maono utasema ni ndoto, utaota ndoto utasema ni maono.
Amen. Tasoma.
Ndio.
Luka 1 mstari wa 8 imeandikwa, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika utaratibu wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kuvukiza uvumba.
Ndio. Ndio.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kuvukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kuvukizia. Zekaria alipomwona alifadhaika,
Alipomwona malaika akafadhaika,
akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
Ndio. Panatosha hapo. Nisikilize. Kwa maana nilikwambia maono huwa hayaji kwa fumbo, lakini ndoto inakuja kwa fumbo wakati mwingine. Ni mara chache sana Mungu anapokupa maono akaachilia fumbo. Maono ni tofauti na ndoto. Ndoto unaweza ukaota miganda 12, kumbe ni watoto, ni ndugu zako 12, kama wakina Yusufu walivyoota. Lakini maono, Biblia inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa Mungu, tuko pamoja. Zakaria alipokuwa kwenye zamu ya kufanya ukuhani, amefika wakati yuko